Miezi mitatu iliyopita tuliitembelea familia hii iliyokosa tabasamu kutokana na ugonjwa aliyokuwa nao kijana wao wa kiume aitwaye Hirwa. Mtoto huyu alisumbuliwa na uvimbe mkubwa shingoni uliomtesa kwa muda mrefu sana. Familia hii ilikosa usingizi kutokana na ugonjwa wa kijana wao na hawakuwa na pesa za matibabu. Na hali ya kijana wao ilikuwa mbaya sana, lakini Afrimax waliwatembelea na kuchapisha habari zao. Walipata pesa za kumpeleka kijana wao hospitali na kufanyiwa operation. Kwa kuwa familia hii inahitaji msaada zaidi ili kuweza kuishi, kulianzishwa kampeni kupitia Giving Life ili kuwasaidia. Wasamaria wema walijitokeza kuchangia familia hii na pesa hizo zikawafikia walengwa ili kuweza kuwasaidia. Na hii ndio historia yao.
Nitwa Kabuga Jean Marie Vianney.
Hirwa Manuel.
Hirwa Emmanuel. Ufite imyaka ingahe hari?
8.
8.
Hirwa alizaliwa mzima na mwenye afya, lakini baada ya miezi 6 alitokwa na kipele kwenye shingo yake. Kipele kilianza kuuma na kuanza kukikuna, na alivyozidi kukikuna ndivyo kilivyozidi kuwa kikubwa kama inavyoonekana leo. Wazazi walimpeleka hospitali mara moja baada ya kuona afya ya kijana wao inakuwa mbaya. Wanasema walienda hospitali nyingi wakijaribu kutafuta suluhisho la kijana wao, lakini hawakuweza kupata msaada wa matibabu. Wazazi hao hawakuwa na pesa, walitegemea mavuno kutoka shambani na hawakuwa na shamba kubwa, hivyo wasingeweza kupata mavuno mengi. Walijiuliza ni vipi wangeweza kutatua tatizo la mtoto wao, kwa sababu pesa iliyokuwa ikihitajika kwenye matibabu ni nyingi mno, hivyo hawakuweza kumudu. Walikuwa wakitegemea kupata pesa kupitia kilimo, na ukizingatia hawakuwa na mashamba makubwa, ikawa ngumu kupata mazao ya kutosha. Anasema kutokana na hakukuwa na vipimo vyovyote alivyofanyiwa hapo mwanzo, ilikuwa ni ngumu kujua shida ilikuwa ni nini, na hilo likawa ni tatizo kubwa.
Rwose buriya ntago nakeka ngo iriya ndwara ngo ni iyi n'iyi, mbona atari ikibyimba, mbona atari n'umutwe wa kabiri, mbona nibona ko ntago navuga ngo iyi ndwara.
Ingawa alikuwa hajui kipi kinamsumbua kijana wake, anasema hakutaka watu wamuite majina ya ajabu mtoto huyu, na wengine walikuwa wakiongea maneno makali ya kumkatisha tamaa. Pamoja na hayo yote, kijana huyu ni jasiri. Huamka kila siku asubuhi saa 1 ili awahi shuleni, na anasoma kwa bidii ili aje kuwa na maisha mazuri, na ndiyo maana haachi kuingia darasani na yuko makini kama watoto wengine. Kijana huyu ana ndoto ya kuwa daktari. Wazazi wa kijana huyu japokuwa walikuwa hawana pesa, lakini walizidi kuonyesha upendo kwa mtoto wao ili asipoteze matumaini. Kila mara walimpa moyo na kumwambia hivi karibuni atapata matibabu na kila kitu kitakuwa sawa. Ingawa wazazi hao hawakuwa na pesa na hawajui watapata wapi, walichokuwa wakifanya ni kuhakikisha kijana wao hapotezi matumaini. Hii ilikuwa ni ziara yetu ya kwanza kwenye familia hii na tuliwakuta wana furaha. Kukosa pesa kwa wazazi hawa kuliwapa hofu juu ya afya ya mtoto wao. Walihofia bila matibabu mtoto wao angekufa, na hawakutaka mtoto wao afe mbele ya macho yao. Na ndiyo maana walikuwa wamejaribu kadri ya uwezo wao, lakini bado wameshindwa. Leo tumerudi kijijini hapa kuiangalia familia hii baada ya miezi 3 kupita tangu tuitembelee, na wote walifurahi kutuona tumerudi tena.
Ubushize ubwo mwansuraga umwana wanjye yararwaye arembye bikomeye, umutwe wa kabiri afite ikintu kimeze nk'umutwe wa kabiri, ariko kugeza ubu ngubu ndishimye cyane bitewe yuko umuvugizi mwankoreye byatumye n'abaganga baboneka n'abaterankunga baraboneka. Ubu ngubu umwana wanjye yarakize, akaba ari muzima, akaba abasha no kujya ku ishuri.
Familia hii inasema kampeni tuliyoifanya ilileta mafanikio. Walipata wafadhili ambao waliwasaidia kwenda hospitali na kupata matibabu ya hali ya juu, kwani alifanyiwa upasuaji na upasuaji huo ulifanyika kwa mafanikio makubwa. Kijana huyu amepona na yupo hapa anaendelea na maisha yake ya kawaida. Familia hii inawashukuru wote waliojitoa kumsaidia kijana wao ili apate matibabu.
Nkaba nishimye cyane. Imana nasaba Imana ngo abafatanyabikorwa ndetse namwe mwabashe gutanga amakuru bigatuma abaganga baboneka, Imana ikomeze ibarinde mu kazi mukora kandi ibahe n'ubushobozi. Murakoze.
Wakati wa kwenda hospitali, matokeo yalionyesha ilikuwa ni uvimbe tu na sio saratani, na madaktari walijitahidi kumhudumia vizuri. Anaongezea kwa kusema kuwa walikuwa na wasiwasi juu ya uvimbe huu kwa sababu walidhani kuwa ni saratani, lakini cha kushukuru Mungu ulikuwa ni uvimbe tu wa kawaida na kijana aliweza kutibiwa.
Basanze ari ikibyimba gisanzwe, bambwiye ko nta kanseri irimo, basanze ari ikibyimba gisanzwe.
Anasema juu ya pesa hakuna kinachoshindikana. Kilichopelekea matibabu yake kuchelewa ilikuwa ni ukosefu wa pesa na sio ugonjwa. Na kwa sasa kijana huyu ana furaha. Kwa macho yako tu unaweza ukaona ni jinsi gani alivyo na furaha. Familia hii inasema kwamba wakati mtoto wao alipoingia kwenye chumba cha upasuaji walikuwa wanaogopa sana. Walihisi kwamba upasuaji ungeenda vibaya na huenda hata ungekatisha maisha ya kijana wao. Lakini baada ya upasuaji wakazungumza na kijana wao na alikuwa akijibu kila kitu vizuri. Ilikuwa ni siku ya furaha zaidi maishani mwao. Baada ya kuchapisha habari yao, watu tofauti walitazama jinsi kijana huyo alivyokuwa anapata mateso. Waliguswa na kuchangia kwenye kampeni iliyoundwa kwenye Giving Life, na leo tumewaletea fedha zote zilizokusanywa.
Ngaho fungura, koramo rwose urebe ubutumwa bwawe.
Ibi byose
Kipindi walipopokea msaada kwa ajili ya matibabu ya kijana wao, walishukuru sana na ni jambo walilokuwa wakilitazamia. Lakini leo baada ya kupokea pesa hizi, imekuwa ni surprise kubwa sana kwao kwa sababu hawakuwa wakitegemea. Wana furaha na wanawashukuru watu wote waliowachangia.
aba bantu bakoze ibintu rero mubantahirize kandi mubabwire ati uwo mwafashije yishimye, byarenze igipimo ku mutima we. Icyo nababwira ni uko nishimye ku bufasha bampaye, kandi nawe nkabashima ku buvugizi mwagiye mukora.
Familia hii pia inapenda kuishukuru Afrimax kwa kuwatembelea na kuchapisha habari yao, maana bila wao mtoto wao angeendelea kupata mateso. Kijana huyu anafurahi na anasema halazimiki tena kubeba mzigo aliyokuwa nao na hakuna mtu atakayemnyanyasa tena au kumsema vibaya, na sasa ameahidi kufanya vizuri darasani. Sisi kama Afrimax tunawashukuru wote walioshiriki kuokoa maisha ya mtoto huyu wa miaka 8, kuanzia waliochangia, waliomtembelea na hata waliomwombea wakati wa matibabu. Kijana huyu amepona na anaishi maisha ya furaha. Siku zote nyakati ngumu huwa hazidumu na hakuna kikwazo kisichokuwa na njia ya kutokea. Kikubwa ni kumwamini Mungu na kutarajia mazuri. Acha kukata tamaa, nuru inakuja. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.